Tuende tukapige makachu, tuende tukapige makachu.
Unaruka.
Si unakaribishwa?
Lazima uruke. Simu kabisa mfukoni uruke.
Wewe toa kila. Na leo bwana mkutana na Bonge. Kwa wale ambao hamumjui Bonge au mmeshawahi kumuona Bonge, nadhani mmeweza kumuona kwenye tamthilia mbalimbali kupitia Azam TV. Bonge, mambo vipi?
Poa.
Issue zinaenda.
Good.
Watu wanasema bwana mimi Bonge natamani siku moja nionane naye, lakini leo hii umefika ndani ya visiwa vya Zanzibar. Una vitu gani vya kuweza kuwaambia watu ambao wanatamani kuonana na wewe au wanahitaji kuwa kama wewe?
Kikubwa wapambanie ndoto zao, alafu chengine wasikate tamaa, kwa sababu katika kila harakati kuna harakati.
Katika kila harakati kuna harakati. Huyo ni Bonge na mmeweza kumuona kupitia tamthilia mbalimbali. Hebu wakumbushe ni tamthilia gani ambazo umeweza kuona?
Mtaa Kaza Moyo, Mission Impossible ndio ambayo nakimbiza sasa hivi ambayo nipo.
Mission Impossible na Mtaa wa Kazamoyo ni baadhi ya tamthilia ambazo Bonge ameweza kuonekana Zanzibar. Hebu niambie ni kitu gani ambacho unajivunia au umefurahia kukiona ndani ya visiwa vya Zanzibar?
Nimependa mazingira yake mazuri, watu wa huko wakarimu sana, kwa sababu walivyonipokea na nilivyotarajia tofauti.
Bonge anasema asante sana kwa ukarimu wa watu wa Zanzibar na wale wote ambao wanatamani kufika ndani ya visiwa vya Zanzibar, sisi tunawakaribisha bwana. Mimi naitwa Prince Absalina, nilikuwa na Bonge ndugu yangu kabisa. Asante sana kwa time yako mzee. Asante sana. Leo tuko hapa ndani ya visiwa vya Zanzibar, tuko maeneo ya Forodhani Park ambapo kama ambavyo unaona wanyama hawa aina ya paka ambao wanafugwa na huyu jamaa, na ni kwa kipindi kirefu sana wameendelea kufugwa hawa paka. Kama ambavyo unaona anawapatia chakula na paka wote anawafahamu kwa majina na anajua namna ambavyo yeye anaishi nao. Anko, mambo vipi?
Fresh kabisa.
Yes, naona uko na ndugu zako au niseme uko na mifugo yako.
Hawa rafiki zangu naishi nao kama rafiki
Kuna muda gani tangu umeanza kuwafuga?
na kama miaka 20 hivi, lakini wengine wamekufa, wengine wapya, lakini mzee wao huyo hapa anaitwa Ramsisi.
Okay, hebu muite tuone.
Mama hapa.
Okay.
Ramsisi, Ramsisi.
Okay, huyu anaitwa Ramsisi kama ambavyo umeweza kujionea, na ameitwa kwa jina lake na amemfuata mtu ambaye anamfuga. Wote unawajua kwa majina au kila mtu?
Wote wana majina yao, kila mmoja ana jina.
Wote wana majina yao. Na huyu ni kipofu kama ambavyo umeweza kujionea, haoni, jina lake ni Steve. Hii ni hali ambayo kiukweli ya kustaajabisha, na Mwenyezi Mungu kila mtu amempa karama yake. Kwa majina yako unaitwa nani?
Subeti Hamadi Subeti.
Ni ipi faida ambayo unaipata kupitia hii harakati ambayo unaifanya kwa wapaka?
Kwa sababu Mungu katuambia wanyama tuishi nao, hasa hawa tuko nao kwenye jamii, paka, mbwa. Lakini hasa mimi kwa vile hawa wanapata mazingira magumu, ndo nimeamua mimi binafsi yangu natengeneza necklace nauza, wanyama wanapata riziki yao ya kula.
Bana, mimi nitambariki shilingi 5,000 kwa ajili ya chakula cha hawa paka. Bana, kila mtu ana karama yake, na hii ni karama ya mwenzetu kama ambavyo tumeweza kuona anawafuga paka na kila paka amempa jina lake. We mwenzangu, una kipi ambacho kesho kwa Mwenyezi Mungu unaweza ukajivunia?